Bahati. Abee. Afadhali na mimi zamu yangu imefika, tutaonana baadaye. Naomba vyeti vyako original tafadhali. Hivi hapa. Chukua fomu hapo ujaze, kisha uambatanishe na passport size zenye kivuli cha bluu nyuma na kopi ya nakala ya kila cheti chako pamoja na risiti za malipo. Kama tayari nenda dirisha namba 5.
Hey, umemaliza registration?
Ndiyo, ndo nimemaliza leo hii.
Pole sana my dear na hongera. Mimi mwenzako jina la cheti cha kuzaliwa na cha shule vimetofautiana. Imebidi nitafute affidavit, labda kesho ndio nitamaliza.
Twende hostel rafiki yangu, maana naona siku ya leo imeisha.
Umemuona Nyanzobe na mpenzi wake?
Wameshajuana kiundani mpaka wameamua kuwa wapenzi.
Mimi sijui rafiki yangu.
Hatuwezi kuwa na jibu kwa kweli, hebu tuendelee na shughuli zetu. Bahati, mama yako anapiga simu. Halo mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, umekamilisha taratibu zote za usajili?
Ndiyo mama, nimeshamaliza kila kitu, nimepata na hostel chumbani tunalala wanne.
Ila mwanangu, maisha ya kulala chumba kimoja watu wanne, utayaweza kweli?
Ndiyo mama, nitaweza. Vyumba ni vizuri na vyote watu wanalala wanne wanne kila chumba.
Bahati mama, hebu kuwa mkweli, mimi ni mama yako. Na choo mnashare wangapi?
Tunashare wanne kila chumba na choo chake.
Bahati mwanangu, hamna hata hostel za kulipia tukulipie? Mazingira ya kukaa chumba kimoja watu wanne na kila mtu ana tabia yake, siyaamini.
Mama, hamna hosteli za hivyo. Kumbuka hiki ni chuo cha serikali, labda nyumba ya kupanga huko nje ya chuo.
Kupanga hapana, siwezi kukuruhusu, labda uende ukae kwa shangazi yako.
Mama, kwa shangazi ni mbali, halafu mwaka wa kwanza ni lazima kukaa hosteli za chuo ili hata vikitokea vipindi vya usiku tusiwe na sababu ya kukosa. Halafu mama, huku masomo ni mengi, kuna assignment nyingine bila discussion huwezi fanya. Sasa nikikaa mbali nitasoma na nani?
Sawa mwanangu, ila choo cha kushare watu wanne, magonjwa ni mengi mwanangu.
Please mama, usiwe na wasiwasi kuhusu mimi, nitajitahidi kuwa makini.
Sawa mwanangu, kwa kuwa umependa mwenyewe kukaa hizo hostel za chuo, mimi sina pingamizi.
Asante sana mama.
Nini tatizo Bahati?
Alma, kama unavyomjua mama, siku zote amekuwa akinilinda kama mtoto mdogo. He, kwani anaogopa nini? Maisha ya kukaa jumuiya na kushare choo ndiyo anayoogopa. Kwani mwenzetu sekondari umesoma shule gani? Sababu najua shule zote hadi private tunashare vyoo.
Bahati hajasoma boarding. Shule aliyosoma O-level na A-level anamiliki mama yake, kwa hiyo alikuwa anatokea nyumbani.
Heri yenu hata mna wazazi wa kuwalinda, wengine tulianza kujilea tokea shule ya msingi. Unaenda shule mwenyewe, hamna kukufuatilia umeenda porini kulala wala shuleni kusoma. Cha zaidi unaambiwa tu hayo ni maisha yako, ukiyachezea ni hasara yako, hatuna cha kukurithisha zaidi ya elimu, imeisha hivyo. Ila karibu kwenye maisha halisi ya Kitanzania.
Karibuni sana. Haya ndiyo tunaita maisha ya chuo au maisha ya uhuru wa kuchagua. Uko huru kufanya mambo yako, lakini zingatia kuhudhuria darasani, kufanya kazi zetu kwa wakati na usahihi unaotakiwa, na mwisho kabisa ufaulu mitihani yetu. Yaliyobaki ni juu yako. Ukiamua kunywa pombe mpaka udondoke mtaroni, hakuna mwenye tatizo na wewe. Ukiamua kuwa na wachumba hata darasa zima, chuo hakina shida na wewe. Nenda club, ikiwezekana hata lala huko, we don't care. Ila hakikisha unahudhuria darasani na unafanya kazi zinazotolewa kwa wakati, na muhimu zaidi, hakikisha unafaulu mitihani yetu. Na waeleze ukweli jamani, kuna wengine hapa ni wanangu na wengine ni wadogo zangu. Listen carefully. Chuo ndo sehemu pekee unaweza kujua tabia halisi ya mtu, kwa sababu hakuna mtu wa kukulinda, kukuongoza wala kukuelekeza cha kufanya. Hatunaga suspension za kukutwa na simu wala kutokwenda dini huko. Kwa hiyo yale makucha yenu mliokuwa mkiyaficha mbele ya wazazi wenu yataonekana hapa. Now you are free to go. Sikuwa na mpango wa kufundisha leo, nilitaka tu kuona sura zenu.
Jamani, mimi hii anatomy hata sielewi, inanichanganya.
Bwana ee, muda wa kula huu. Twende tukale, tutajuana nayo tukirudi.
Hey Bahati, twende, unashangaa nini?
Eh, hamna kitu chochote.
Bahati, uongo haukufai rafiki yangu.
Kweli hamna kitu, ila darasani kuna wanafunzi wapya eh?
Ndiyo, wapo wengi tu, kwani vipi?
Kuna kaka mrefu mweusi nimemuona, sura yake ni ngeni, sijawahi kumuona.
Bi, tangu lini umeanza kutaka kujua watu wa darasani especially wa kaka?
No, sio hivyo, ni kweli huwa sijali kuhusu watu wa darasani, ila si unajua unapopishana na mgeni lazima ujue tu.
Umepishana naye au umemwona? Uko na mimi hapa rafiki yangu.
Alma, usinifanyie hivyo tafadhali.
Ngoja nisikupe wakati mgumu rafiki yangu. Si unamwongelea yule pale? By the way, anaitwa Jairus. Sasa umeshajua jina, yaliyobaki ni juu yako kama mwalimu Mnyama Saidi alivyosema.
Sorry, your name is Jairus, right? Nice to meet you, Mr. Jairus.